Na visu na majembe na sumu, acha ni vimbe.
Hivi ya ukizungumzia
Maji wataita mma next season, maji wataita mma.
Ukizungumzia hao wachezaji unaosema una watu, unaweza kuwataja hata watatu?
Kuna Okra, kuna Dijan. Unataka nani mwingine? Kuna Pape Ousmane Sakho, master fundi kiatu. Unazungumziaje baba?
Unataka kuniambia kwa kikosi ambacho wamekisajili wapinzani wenu hawafikii hata kidogo?
Sisemi hawafikii hata kidogo. Kila mtu kasajili kutokana na mahitaji ya timu yake. Siwezi nikamtajia yule kasajili kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya fulani au kwa ajili ya Simba tu. Hapana. Mimi nimesajili kwa ajili ya kimataifa zaidi ndugu yangu, kwa sababu mimi vision yangu ni kubwa, naangalia mbele zaidi, siangalii nyuma. Wao wanasema nyuma mwiko, sasa huo mwiko watauo. Sisi tunasonga mbele. Sisi tumesajili kimataifa zaidi.
Walimleta Pitso Mosimane wakafungwa. Nyinyi mkalika magwiji wa soka barani Afrika pamoja na Ulaya.
Achilia Pitso Mosimane, kocha wa Afrika. Walimleta hadi Mandonga na wamepigwa. Wamemleta Mandonga wamepigwa. Sisi tumemleta adabu ya Mandonga. Na hapa watu wamekula chuma mbili safi takatifu. Wale ni mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa wa Ethiopia. Kwa hiyo ina maana sisi tunaleta vitu ambavyo tuna uwezo navyo, hatuleti takataka siku ya kucheza nazo hapa. Tunaleta watu wa kazi kazi, wafanye kazi. Hatuleti kwa ajili ya majaribio. Umeona watoto wanavyosiga ngozi, wanapiga mpira wa adabu. Ta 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 ta. Kuna jitu litakao kwa sema wale wa mchangani wameokota wapiga debe, aje acheze nao sasa kama haja la 60. Mzungu najua wengi watamzungumzia kwamba tumepigwa changa la macho, tumepigwa na kitu kizito. Uwezi ukamfananisha, uwezi ukamlinganisha mzungu kwa mechi za kirafiki na mechi hizi mbili tatu. Hata mechi tatu uwezi ukamuona mbaya mzungu. Amecheza Habibu Kyombo hapo, nadhani mmemuona uchezaji wake hivi nini. Habibu Kyombo ni Mtanzania. Amekosea pale, ametolewa nje. Lakini mipira mingi alikuwa kidogo inamteleza, bahati mbaya. Kwa hiyo hata mzungu naye mipira ilikuwa inakuja, labda waliokuwa wanamlisha hawakumlisha ipasavyo. Kwa sababu kile kikosi kiliingizwa mara mbili, mara tatu. Ameingizwa kwanza, kikosi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Cha tatu ambao alikuwa mzungu. Kwa hiyo mzungu huwezi ukamjaji kwamba tumepigwa, hapana. Ligi bado haijaanza, bado mapema.
Tofauti ya bonanza na tamasha likoje?
Bonanza yani unajua bonanza ni vitu tu ambavyo yani vinajitokeza tu. Hili ni tamasha la taifa.
Juzi ilikuwa nini?
Ile bonanza lile. Hili ni tamasha kubwa la taifa Afrika nzima. Waulize, tumejaza uwanja saa 7:30 on dot na tiketi kwishi na marejesho.
Unasema bonanza walileta mpaka MC.
MC wa kukodi. Alafu yule MC akumbuke yuko gerezani, kakimbia na pingu. Na ule upala tunamtafuta, kaamua avae kofia kwa sababu alimetoka gerezani. Na atakamatwa tu. Ameshajaa kwenye 60 za watu. Atajaa na atarudi kule kule alikotoka. Kwa hiyo heshimu mamlaka, asiwe ni mbishi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, tununue jezi kwa wingi zilizotoka. Tuje tarehe 13 kwa wingi kuishangilia timu yetu, timu ya taifa, timu pendwa, timu ya Afrika. Ndio hii Simba Sport Club.
Asante sana mwanangu. Katika Simba Day mwaka wa 14, umezionaje mechi ya leo ya Simba Day katika mwaka wa 14 na miaka yote ambayo ilipita?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana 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 Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha afya njema kama hivi kukutana na Simba Day ya miaka yote 14, si masiala. Wengi hapa wamepita, wametoka duniani, sisi tumefarijika, tumeikuta hapa Simba Day ya 14. Nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi, nimeona wachezaji wangu, nimeona shamla shamla zilivyopendeza. Ndio kama hivyo, sina mengi kivile tu kakaangu leo.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezaji leo, mchezo wa leo ulikuwa mzuri mzuri mno mno mno. Wachezaji tumeona wote wale tulioletewa, tuliosajiliwa, tumeona hatujalishwa matango pori kweli, tumeletewa wachezaji wa kucheza wa kufika kwenye kombe la Afrika stage ya juu. Ukiangalia wachezaji, ukiangalia beki Mohamed Katala kacheza vizuri, ukija ukiangalia Hokwa kacheza vizuri tena na siku mbili tatu yuko hapa, kaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Ukija ukiangalia hata ule mzungu, ukiangalia uchezaji wake, ana ball control, ana ball balance, ana ball brain, yani amekamilika idara zote, yani ana mashuti yale akipiga unaona kabisa ni kitu gani ambacho Simba tumekipata kakaangu.
Manake Yanga wajipange tarehe 13.
Wenyewe wanajua, wenyewe wanajua, wenyewe sio kwamba wajui, wenyewe wanajua Simba tuko vingine kabisa.
Wenyewe wanajua.
Katika siku yao, lakini licha ya kukodi MC walipoteza mchezo ule. Unadhani Yanga kuelekea tarehe 13 katika ufunguzi wa ligi katika ngao ya jamii wanatakiwa wafanye kitu gani ili kidogo wapate hata sare katika dakika 90?
Wenyewe nafikiri kwa wanajaona game ya leo. Wameona wachezaji wetu ubora wao waliokuwa nao, wao wenyewe wanajua kitu gani kinachokuja mbele ya safari, na ndio maana unasema sijui wamemkodi MC, wenyewe wanajua kitu gani ambacho kitawakuta mbele ya safari. Kwa mfano kama sisi hata msemaji wetu alivyoongea, kuna tofauti ya tamasha na bonanza. Wao kama wamemkodi MC, nafikiri wamemkodi kwenye bonanza. Sisi umeona Ahmed Ally ametulia, ametuelewesha vizuri, tumeelewa, tumechangamka uwanja wote, tumekwenda kwa staili nyingine kabisa, kitu ambacho tangu dunia imeanzishwa sijai kuona tamasha ambalo limetengenezwa kwa staili pale kama Simba Sports tulivyolifanya leo kakangu.
Hivi performance ya Zuchu wewe umeionaje leo?
Zuchu nafikiri mwenyewe simuona hata pira lenyewe leo lilikuwa pira Zuchu, Leo lilikuwa pira Zuchu. Kwa hiyo hatuna pressure na yote. Zuchu sasa hivi yule pale kashakuwa komando wa mwamvuli, kwa hiyo hatuna pressure naye kakangu.
Ndugu yangu, maliza neno la mwisho ukapumzike.
Anachoambia tu wana Simba, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda sana. Umoja wetu, mshikamano wetu kwa kweli hapa. Tuendeleze dua, tumtangulize sana Mungu mbele, tutafika sana. Tusio na pressure na yote, Mungu ndio kila kitu. Tumweke sana Mungu mbele, tuwaombee viongozi wetu dua njema, tutafika mbali, tusio na pressure na yote. Tumpe nguvu Ahmed Ally, tuwape nguvu benchi la ufundi, Babla Gonzales Madigiri, tumpe nguvu na wengine wote tuwape nguvu. Mwenyekiti wetu Mangungu, wote wote mpaka mwekezaji wetu Mo, tuwape nguvu, inshallah tutafika mbali tu, wana Simba ina pressure.
Asante sana mzee wa pasi nyingi.
Pamoja.
Lakini timu yenyewe umeionaje baada ya mechi nne za kule Misri? Leo umeonyesha dhahiri kwa mashabiki.
Nimeridhika nayo sana, timu nzuri na watafanya vizuri katika ligi.
Lakini kipindi cha pili kama St George alikuwa amewazidi uwezo, sio?
Sawa, ni sehemu ya mchezo najua, lakini timu yetu ni nzuri tu.
Lakini siku chache kuelekea Agosti 13 na mashindano ya kimataifa.
Naam, sijakuelewa hapo.
Siku ni chache kuelekea Agosti 13 mashindano ya kimataifa, performance kidogo imeonekana kuwa na ukakasi katika kipindi cha pili.
Kuhusu jamaa. Yaani Mandonga au sio?
Ali Mandonga.
Aha. Pesa kaoneka umemuona pale?
Eti
Basi subiri tarehe 13.
wao kwa goli sita mchopa.
Leo ni Simba Day ya 14.
Kosia mchopa. Wako goli sita wale.
Yani kausha basi kidogo. Ni Simba Day ya 14. Umeionaje katika Simba Day zote zilizopita na ya leo? Ya leo imezidi zote?
Imekuwa nzuri zaidi. Unajua kila mwaka inaongezeka. Unaona? Hata mwakani huenda itazidi zaidi ya hii, unaona? Lakini mwaka huu imetia fora sana, ni nzuri sana. Hasa wale vijana wa